Rais wetu jembe, Amiri Jeshi Mkuu.
Ifuatayo ni taarifa ya TDYA Vijana Rukurungo tarehe 28 mwezi wa 12 2024 katika kijiji cha Rukurungo, kata Bugandika, wilaya Misenyi. Utangulizi. Kwanza tunamshukuru Mungu aliyetujalia uhai kuiona siku ya leo. Aidha tunamshukuru Mungu kwa kuwasafirisha salama hadi leo hii mpo hapa kijijini Rukurungo. Tunakushukuru wewe binafsi mratibu wetu Edwin Sebastian na timu yako kwa kuweka ratiba ya kukitembelea kikundi chetu siku ya leo. Aidha tuishukuru bodi ya wakurugenzi ya TDYA vijana ya TDYA kwa kutenga muda wenu na kuweza kukitembelea kikundi chetu cha TDYA Vijana Rukurungo. Mbele yenu ni wanakikundi cha TDYA Vijana Rukurungo, uongozi wa kijiji, wazazi, walezi wetu, viongozi na wageni waalikwa, wakiwa wadau wanaotuunga mkono kwenye kikundi chetu. Waheshimiwa wageni wetu, kwanza tutaanza na uanzishwaji wa kikundi. Kikundi hiki kipo katika kijiji cha Rukurungo, kata Bugandika, wilaya Misenyi. Wakazi ndio wazalishaji wa kikundi cha TDYA Vijana Rukurungo. Kikundi chetu kilianzishwa tarehe 17 ya mwezi wa pili 2024. Baada ya hapo mchakato ulianza ngazi ya vitongoji, ambapo wenye vitu wetu wa vitongoji walitubaini kama vijana waliokidhi vigezo vilivyoelekezwa na TDYA. Tunawashukuru sana wenye vitu wetu. Tulianza tukiwa jumla ya vijana 49, wavulana wakiwa ni 29 na wasichana wakiwa ni 20. Leo hii tumebaki vijana 21, tukiwa wavulana 14 na wasichana 7. Wengine wamekimbia kutokana na sababu mbalimbali za kimaisha. Baada ya hapo tulikaa na kuchambua kwa kina, tukapitisha miradi mitano ya kutuletea maendeleo katika kikundi chetu na katika kijiji chetu, ambayo ni mradi wa ufugaji wa kuku wa kienyeji, mradi wa kilimo, mradi wa ususi na salon, mradi wa useremala, mradi wa kutengeneza vitafunwa na mradi wa kutengeneza manukato. Tatu, kuanza utekelezaji wa miradi. Waheshimiwa wageni wetu, mradi wetu wa kuku. Kuku kwetu bado wapo wanaendelea vizuri, kwani tumeweza kutengeneza visanduku vya kutagia mayai kwa kuku wetu na kuku wetu wameanza kutaga na kuatamia. Pili, mradi wa kilimo. Mradi wetu wa kilimo tayari serikali ya kijiji wameshatupatia eneo kwa ajili ya kuanzisha kilimo, ambapo wametupa hekari 2 ili tuweze kuendeleza mradi wetu wa kilimo. Tunashukuru sana serikali ya kijiji. Tatu, mradi wa useremala. Ndugu wageni wetu, kama mnavyoona boma letu la useremala liko tayari kwenye eneo letu la senta ambapo tumefanyia shughuli hii ya leo, na vijana tupo tayari kupatiwa mafunzo, japo tulikuwa na changamoto ya kuwezeka, lakini kwa siku ya leo tunaona hicho kitendawili kimeteguliwa. Wanakijiji wetu walitamani sana tuwategulie kitendawili hiki cha mradi wetu wa useremala, wakiuliza ni lini mtawezeka na kuanza mafunzo. Hatimaye siku ya leo tunaenda kuwezeka na muda mfupi tutaanza mafunzo. Nne, mradi wa kutengeneza vitafunio na manukato. Waheshimiwa wageni wetu, tumeshaandaa mazingira ya kuweza kuweka mradi wetu, ambapo tunaamini mashine zetu zikiwa tayari mradi wetu utaanza. Waheshimiwa wageni wetu, pamoja na mradi huu kuweka katika miradi yetu ya kimkakati, bado hatuna mashine kwa ajili ya kufanyia mradi wetu wa kutengeneza vitafunwa. Ikiwapendeza na ujio wenu wa siku ya leo, tunatambua huu mradi utakuwa wa mkakati na muda si mrefu mtalifanyia kazi na mradi wetu utaanza. 5. Mradi wa utengenezaji wa bisibisi au popcorn. Huu ni mradi wa kimkakati ambao tumepewa na TDYA kwa ajili ya kutupatia kipato ili kutuondolea michango ya kila mwezi, kwani kikundi chetu huwa tuna kalenda yetu ya kukutana kila mwezi kujadili changamoto na maendeleo tulionayo katika kikundi chetu, ambayo tarehe hiyo huwa ni tarehe 18 ya kila mwezi. Kila inapofika tarehe 18 kila mwezi, vijana huwa tunakutana kuzitathmini changamoto na maendeleo tulionayo katika kikundi chetu. Waheshimiwa wageni wetu, zifuatazo ni changamoto katika miradi yetu. 1. Katika ukamilishaji wa boma letu la useremala tunao ukosefu wa misumari, fedha za kuwezekea banda, ukosefu wa umeme kwenye boma letu la useremala. Waheshimiwa wageni wetu, tunatambua ujio wenu siku ya leo, hamtatuacha bure. Katika hizi changamoto tulizozibainisha siku ya leo, tunaamini mojawapo ya changamoto itatolewa ufafanuzi siku ya leo. Pia katika mradi wetu wa utengenezaji wa vitafunwa, tuna ukosefu wa vifaa vya kutengeneza keki. Uwezo na uzoefu tunao, lakini vifaa hatuna. Tunaomba tuweze kuwezeshwa vifaa ili mradi wetu uweze kukaa vizuri. Pia katika mradi wetu wa saluni tunakosa kioo kikubwa cha saluni. Tayari chumba tunacho na kiti cha saluni tunacho kwa ajili ya wateja. Pia katika mradi wetu wa kutengeneza bisibisi au popcorn hatuna mashine kubwa kwa ajili ya uzalishaji zaidi. Shukrani. Waheshimiwa wageni wetu, tunao walezi, wadau, marafiki wa kikundi chetu cha TDYA Vijana Rukurungo. Tunaomba tutambue mchango wa mdau wetu muhimu katika kikundi chetu, Mr. Joseph Lugila, ambaye aliweza kutununulia limpepa A4 moja, alitununulia stapler mashine moja, alitununulia na Galaxy file moja kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za kikundi chetu. Pia tunaushukuru uongozi wa serikali ya kijiji kutuunga mkono kila wakati panapohitajika msaada wao. Pia tunamshukuru Mr. Abdurrahmani Mohammed kwa mchango wake mkubwa, kwani wakati wa usajili wa fomu za Green Card aliweza kutupatia eneo na usajili wetu ulifanyika kwa usahihi kabisa. Pia tunawashukuru walezi, wazazi na wadau wetu wote kwa mchango wao mkubwa kwa ajili yetu. Waheshimiwa wageni wetu, tuishukuru kamati tendaji ya TDYA kwa mchango wao mkubwa kwetu, kwani wametufungulia akaunti ya benki katika benki ya NBC na kutuwezesha sisi kuweka hela yetu katika benki na kuhifadhi sehemu iliyo salama. Tunashukuru TDYA makao makuu, walitupatia vifaa vya michezo, lakini vile vile waliandaa bonanza la kutushirikisha vijana wote wa TDYA vikundi vyote Na kila kikundi kilizawadiwa shilingi 375,000. Waheshimiwa wageni wetu, tuendelee kuwashukuru TDYA, walitupatia kifaa cha kidijitali kinachoitwa Lota ambacho kinatumia Wi-Fi, kwani tunaweza kuperuzi mtandaoni bila kutumia bando. Kutokana na kifaa hicho, tumejifunza mambo mbalimbali mtandaoni kama kutengeneza funza kwa ajili ya chakula cha kuku. Pia tumejifunza kutengeneza vitafunwa mbalimbali kupitia mtandaoni na tumejifunza kutengeneza manukato kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya kwenye makwapa. Shukrani za pekee ziendee bodi ya wakurugenzi wa TDYA, Bi Mary Msonza na George Kaiza. Lakini vile vile tuchukue nafasi ya kipekee kumshukuru Mr. George Kaiza kwa kukiunga mkono kikundi cha TDYA Vijana Ruhija. TDYA Vijana Ruhija ni kama TDYA Vijana Rukurungo. Kwa pamoja sisi kama wana TDYA tunautambua sana mchango wako na tunasema asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa kuhitimisha, tuwashukuru kwa kutenga siku ya leo kuja kukitembelea kikundi chetu. Tunawashukuru sana, tunawatakia safari njema mnaporudi kwenye kazi zenu na kuwatakia heri ya mwaka mpya 2025. Tunahitimisha kwa kauli mbiu yetu isemayo TDYA ni kwa maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla. Asante.
Tuwape sapota vijana wetu TDYA Rukurungo.